Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, mimi naitwa Vance Letu na leo ni TBT. Sema kwenye TBT we have a special guest on the building, DJ Venture. Heshima yako bro.
Shukran.
Hivi sasa hivi ukipewa mashine balali inakuwa kama lile lile la zamani au inakuwaje?
Kama baskeli vile, unajua mtu ambaye anajua kuendesha baskeli hata asipoendesha miaka 3 ukija kumpa yeye anaenda tu. Kwa hiyo ukiniachia mimi mashine lazima utasikia kitu.
Tumekusikia umetajwa kwenye nyimbo nyingi sana. Juma Nature amekuwa anakutaja mara kadhaa kwenye nyimbo za kitambo na nini na vitu vingine kibao. Ile zamani ilikuwa inachukuliwa kama asipokutaja huwezi kumpa promotion.
Wala iko hivyo. Unajua tatizo ni kwamba nini? Mimi nakumbuka kuna wakati Mr. Nice aliwahi kuniimba alafu hata alikuwa hatujuani. Yaani unajua inawezekana ikawa mtu kama Dully, of course Dully tulikuwa tunafahamiana, hata Nature. Mimi naweza nikasema Nature by the time ananiimba mimi mwenyewe nilikuwa surprised. Unajua mtu ambaye aliniimba na nikawa najua kwamba huyu ameniimba ni Dully. Lakini wengi au Watangwea unajua wanasema huyu niko naye kila siku nini, lakini kuna nadhani ni respect na ya kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya. Nice mimi aliniimba nikawa sijui kabisa. Umeona wakina Nature wanakuja kuimba ni ile love na kuthamini kile kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya kwa ajili yao. Kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni kujitoa sana. Umeelewa?
Kulikuwa kuna watu mikoa mbalimbali wanafanya mziki wao. Tracks zilikuwa zinakufikiaje?
Mara nyingi ilikuwa tunazitafuta kwa sababu kama ninavyokuambia ni sisi tulianza kufanya hii game kwa sababu tulikuwa tunapenda tunachokifanya. Kwa hiyo kuna wakati unasikia nyimbo, mimi nishawahi kusikia nyimbo Kiss FM. Umeelewa? Ikabidi niitafute, au akina Rado alikuwa anakaa Mwanza, umeelewa? Na wakati ule unajua watu walikuwa hawaweki sana nyimbo kwenye mtandao. Kwa hiyo inabidi umpigie mtu kama Malis. Bana Malis vipi? Umeelewa? Bana nimesikia kuna ngoma fulani umeipiga. Kumbe jamaa ambaye amepiga amerekodia kule kule. Zamani sisi tulikuwa tunatoka tunaenda kwenye studio. Unaangalia nyimbo ambayo saa nyingine hata bado haijatoka. Unasikia unaenda Bongo Records, unaenda MJ, umeelewa? Studio kwa Makochali. Bana vipi? Bana kusikilizisha. Unajua zamani nayo ilikuwa lazima kwa sababu unajua wewe mdau unasikilizisha ngoma na nini, afu mnakubaliana bana vipi inaweza ikatoka na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni unatafuta sana unatafuta. Umeelewa? Ile utaratibu wa mtu kuleta nyimbo studio ilikuwa ni nadra, au kukuta kwenye mtandao ilikuwa hamna kabisa. Yeah.
Walisema issue za rushwa zilianzia kwa kwenu nyie ma DJs wa zamani, si ndio? Mlitengeneza mtandao kwamba bila pesa huwezi kupewa promotion, si ndio? Hiyo ni TBT. Kwa sababu leo ni TBT, tuzungumze issue za zamani kidogo. Msanii hata ulikuwa umfahamu au pengine ulikuwa unamfahamu, kauli yako ya kwanza kumwambia ukikutana naye kwamba bana, mimi ndo Bonaventure, ni famous DJ, nimeletewa track yako au nimeitafuta track yako, ulikuwa una tabia kumtafuta msanii ili mnegotiate kuhusiana na promotion?
Hivyo vitu havikuwepo mara ya kwanza. Hivyo vitu vilikuja, kuna watu walikuja navyo. Unajua hamna kitu kibaya kama kuna watu washamba washamba nao walikuja kwenye game hii, umeelewa? Walikuja na sera zao ndio wakaanzisha haya mambo, lakini haya mambo hayakuwepo. Cha msingi ilikuwa natafuta kitu kizuri. Mpaka ilivyofikia tu saa nyingine msanii anakuja na pesa. Umeelewa? Si hichi kitu wasanii ndio walianza, unajua. Saa nyingine msanii anakuja tu, au labda kwa sababu pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea sisi tulikuwa tuvijui baadhi yetu, kwa sababu sio wote. Umeelewa? Wapo baadhi ya ma DJs ambao kiukweli walikuwa wana tabia hizo, yani kwamba hajui wewe umepata hela, hujapata, unaingia kwenye game, yeye anachotaka ni kwamba anataka pesa kabla ngoma haijaenda hewani. Hiyo mimi ilinishinda kidogo, na ndio maana nilianzisha mfumo fulani hivi wa kurasmisha, na nikasema at least niwe na artist, na manage, tunapambana wote, tunaenda kuuza mziki wote, nitakachokipata basi mimi nitasema alhamdulillah. Lakini ile swala la kumwambia msanii bwana alete mkwanje ili kitu fulani kifanyike kwa muda huo ilikuwa kiwezekani, kwa sababu ninaona kama ndo tulikuwa tunaijenga ile, unajua wasanii walikuwa wachukui hela. Sasa msanii unakuta hana show. Mimi nimekutana na Dully anachukua shilingi 20,000. Umeelewa? Shilingi 20,000, yani Dully mimi niko naye kwa mara ya kwanza, kwa sababu unajua ilianza kama utani tu. Dully alikuwa ananiita mimi manager manager kwa sababu nilikuwa napiga track yake, umeelewa?
Siku ya kwanza ambayo tumekutana mimi na yeye, kuna mtu amekuja kumchukua kwa ajili ya show, alinilipa shilingi 20,000. Umeelewa? Kwa hiyo mipango ikawa hii 20,000 tunaiongezaje? Tujipange hii 20,000 iende mpaka kwenye 500,000. Kwa hiyo hapo sasa ndio unapoona kuna hela ambayo unaitengeneza imenyoka, umeelewa? Msanii mwenyewe anaridhika kwa sababu anaona kwamba kuna kitu na mimi nafanyiwa. Umeelewa? Lakini mambo ya kuchukua pesa by that time hayakuwepo, wala tulikuwa tu entertain. Labda kama tungekuwa tunafanya hivyo tungekuwa labda mabilionea. Umeelewa? Tulikuwa tunafanya kazi kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira wao wasanii. Umeelewa? Ambao sasa hivi wengi wao wamekuwa wana mafanikio. Lakini wakati ule wapi unaweza hivyo vitu ambavyo sisi tulikuwa tunafanya kipindi kile sasa hivi havipo. Umeelewa? Yaani sio kwamba kila mtu anaweza kafanya tu, hamna mtu wafanyaji. Sasa hivi wewe wapi umesikia show? Show za Nyuki DJs Club ilikana zile wakati ule. Sasa hivi unazisikia wapi? Huwezi kusikia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kwa sababu tulikuwa tuna mapenzi na tulikuwa tunajenga, umeelewa? Mpaka hapa sasa hivi game ilipofikia, sisi we play big part.
Kuna ile matabaka tuseme, si ndio? Au ni wasanii wa R&B, au wasanii wa hip hop, au ni wasanii wanaofanya bongo flavor na categories nyingine. Time wewe ndo DJ ndo uko kwenye peak pale, si ndio? Ulikuwa unapiga nyimbo zote au ulikuwa kuna aina ya nyimbo ulikuwa unazipenda unazipiga kwenye session yako?
Unajua ni sasa na mwanamke. Wewe utakavyo, let's say umeenda umechukua dem na nini, au sio? Utakavyoenda naye room, sio kwamba basi wewe ukifika unapanda tu. Lazima utengeneze mood yeye kwa turn on. Kwa sababu lazima utengeneze utamu wa kuanzia chini mpaka utakapomaliza kipindi. Umeelewa? Unatengeneza playlist. Hivi vitu sisi tulikuwa tuvijui. Sasa hivi unaona kila sehemu unakuta playlist. Lazima uwe na utaratibu wa kutengeneza nyimbo inayoanza mpaka inayoishia. Iwe hip hop, iwe zouk, iwe R&B. Umeelewa? Katika utaratibu mzuri bila kumkwaza kama yule mpenzi wa R&B asikwazike kwamba mbona imetolewa imeingia hip hop, mbona hapa zouk imechanganywa. Tengeneza utamu fulani hivi pale. Umeelewa? Mpaka yule msikilizaji aone yes, kuna kitu kimefanyika.
Back in the days, msanii gani ambaye ujio wake uliwashtua sana ma DJ?
Wengi, lakini Ngwea nadhani zaidi. Sasa sijui kwa napendelea lakini Ngwea zaidi. Yes, kwa sababu ilikuwa kama unajua ile sio kawaida. Ngwea alikuwa gifted. Ngwea huwezi kumfananisha na msanii mwingine yoyote. Au wasanii ambao washawahi kufanya naye kazi ambao walikuwepo kipindi kile, kuna wasanii walikuwa wakubwa, lakini katika muda mfupi sana Ngwea aliweza kuwa mkubwa. Alikuwa na kitu, yani kila anachogusa yani kinakuwa talent alikuwa nayo ilishtua.
Hebu tuambie, kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa hakuna social media, yani Instagram, Facebook, sijui Twitter, WhatsApp na nini. Promotion yenu mlikuwa mnaifanyaje kama mnataka kufanya show somewhere mbali na redio, mlikuwa mnatumia nini?
PA na alikuwa na maana unaenda mkoani. Unaenda mkoani alafu hamna access ya radio. Unajua hizi radio zenyewe pia zimekuja hivi juzi juzi. Umeelewa? Kwa hiyo unaenda sehemu hamna radio, inabidi utumie PA. Kama PA yenyewe nayo kasheshe, maana kuna mikoa mingine PA yenyewe ikuti. Kwa hiyo inabidi utumie zile posters zile hapo. Hapo ndo unapokutana na Bwana Toll. Posters zile unabandika unaenda. Ndio hivyo, ndio ilikuwa ni moja kati ya mbinu za kutangaza show.
Wasanii wa kike walipewa nafasi ndogo sana kipindi cha nyuma, yani msanii wa kike kama Sister P alikuwa akisikika, ilikuwa ni surprise sana. Tatizo lilikuwa ni nini? Hamwapi support sana. Wengi wanasema kwamba DJs wa zamani walikuwa wanawataka sana wale watoto, kwa hiyo wanawakata muda kufanya kazi.
Kama nilivyokuambia ni kwamba muziki unajua ilikuwa ni kitu kama kichaka fulani vicha uni uni. Umeelewa? Si wenyewe tulikuwa tuaminiki sana. Mimi wakati nasoma nilikuwa nafanya muziki, alafu kuna watu mimi walikuwa wananishangaa, wanaona huyu jamaa bwana kauni tu aka Dar es Salaam. Maana wakati huo mimi nilikuwa nasoma Mwanza huko. Umeelewa? Kwa hiyo Mpaka watu wanaanza kuja kukubali kidogo, wanaume, mtoto wa kiume unaweza kueleweka, lakini mtoto wa kike sasa unamuingizaje kumuingiza kwenye mziki? Yaani sasa unaona da mtoto kama unampeleka kwenye dangulo hivi. Umeelewa? Ilikuwa ngumu, lakini nafasi ilikuwepo. Mpaka sasa hivi si unaona uwiano kidogo umekuwa inaenda, lakini wanawake, watoto wa kike bado ni wachache sana katika game ukilinganisha na watoto wa kiume. Ni ile kukubali sasa, yani kwamba bana, hii ni kazi, hii ni biashara, haya ni maisha. Lakini nafasi hawakuwahi kunyimwa nafasi, ni ile kueleweka tu katika jamii, nyumbani na nini, umeelewa? Of course kama hiyo mambo ya unajua sehemu yote bana, hata kama ukiwa polisi wewe bana, kama bosi naye akitaka mambo yake bana mambo utaratibu wa kazi unaharibika, umeelewa? Kwa hivyo vitu viko sehemu zote, makazini huko, si mabenki, ushaelewa? Mambo ya kutakana haya yapo, ukija kwenye miziki ipo, kwenye bongo movie si nini ipo, kila sehemu.
Sasa hivi tunaishi maisha yanaitwa maisha ya kiki, au sio? Kama kuna project yote ambayo inatakiwa kutoka, lazima tutengeneze attention kidogo ili watu waipokee. Labda huyu cadet na huyu, huyu kavaa nguo za uchi, yani kakaa nusu tupu, huyu amepigana na huyu, huyu amechukua bwana wa huyu na huyu, kitu ambacho kinakuwa kinapata comments nyingi sana kwa legends kama nyie, au sio? Nyie mlifanya movement za muziki bila kiki. Maisha ya kiki unayonaje?
Unajua hamna kitu kizuri kama kwenda na wakati. Ndio maana mimi na yeye tunaweza tukakaa sehemu moja afu tukaonekana kama same age, kumbe wakati mimi ni naweza kwa baba naweza kwa baba yako vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo mi naona ni sawa tu, umeelewa? Hizi kiki acha ziende tu, kwa sababu katika maisha bwana, hivyo vitu pia saa ingine ukiviona ipo raha yake, umeelewa? Saa ingine binadamu bwana, sisi bwana, bila umbea bwana, maisha hayawezi kwenda, kwa sababu ukiangalia upo wakati ambao you work so hard, umeelewa, kwa ajili ya maisha yako. Sometimes you need that, unahitaji kuona fulani usikie huyu kafanya nini, huyu kafanya nini, hata kama vitu havipo, umeelewa? Acha viende tu, nadhani sio kitu kibaya pia.
Kipindi nyie ndo mko kwenye peak, albums zilikuwa ziko available. Yani kila msanii mlikuwa mnampush mpaka anatengeneza album. Unafikiri album ni kwa nini ile swala la album lilikuja kupotea wakati zamani album ilikuwa ni deal?
Kiukweli wewe kukaa kwenye game muda mrefu, hiyo ni heshima kubwa sana. Hata unavyoenda sehemu kuomba kazi, unaambia bwana, mimi nimefanya kazi sehemu fulani, nimefanya kazi sehemu fulani. Ile experience yako wewe na ile time ambayo umefanya kazi kwenye sehemu ndo inakufanya wewe uonekane kwamba ni mzoefu. Umeelewa? Album kwa msanii ni heshima kubwa sana, kwa sababu ukikuta zile sehemu ambazo kama sisi zamani kipindi cha nyuma kulikuwa kuna Kilimanjaro Music Award, walikuwa wanatoa tuzo, ilikuwepo tuzo ya album. Kwa hiyo lazima ulikuwa utengeneze album. Umeelewa? Wewe msanii mkubwa una album ngapi? Umeelewa? Alafu sasa wakati ule pia album sisi tulikuwa tunauza kwenye tape. Unauza kwenye tape, unauza kwenye CD. Ukipeleka kwa mdosi pale lazima upeleke album. Utaratibu sasa ukabadilika kutokana na teknolojia na time inavyoenda, kwamba watu sasa hivi zile teknolojia zile ya tape sijui nini sasa hivi huwezi kuona, zikafa zile, ikaonekana kwamba deal ni show. Kwa hiyo wasanii tena wakawa rekodi album, wao wakawa wanarekodi singles, lakini anarekodi single kwa ajili afanye nini? Apate shows. Kwa hiyo ina maana msanii hata akiwa na single moja, yeye tayari ana uhakika wa kupiga show Tanzania nzima. Umeona, imeenda ikabadilika tena, ikawa zile single zile, wewe unaweza kuwa na single moja ukaiuza kwenye platform hizi za kwenye social media, kwenye platform za kwenye mtandao. Kwa hiyo ikabadilika kabisa. Sasa mtu anaona kama mimi naweza nikatengeneza single moja nikaiuza copy nakala milioni kadhaa, yaani kwa nini nihangaike kutengeneza album? Umeelewa? Ambayo album yenyewe labda naweza nikapata single moja. Acha mimi ni concentrate nitengeneze single moja ambayo itanipa shows, ambayo nitaiuza kwenye ma ringtones, ma ringback tones, sijui manini, kila kitu. Umeelewa? Vitu vimebadilika. Kwa hiyo mtu anaona kuliko kufanya kazi kubwa concentrate kwenye album, anaona atoe single. Lakini album kiukweli huko tunakoelekea zinaanza kurudi sasa, kwa sababu sasa hivi kwenye mtandao pia unavyotengeneza, mfano mtandao unataka content, kwa hiyo inabidi uwe na ngoma kali, utakavyokuwa na video kali nyingi, utakavyokuwa na zile behind the scenes sijui nini zile nyingi, ndio unavyozidi kupata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo inarudi, itarudi tu mambo ya album.
Kulikuwa kuna comment ya shabiki mmoja anasema DJs wa zamani walikuwa wanachochea sana beef ili muziki uendelee kukua. Ili kuwaje?
Walikuwepo, sitaki kutaja majina lakini wanajulikana. Walikuwepo, yani watu wa media ambao walikuwa ni wachonganishi walikuwepo, ila mimi sikuwahi kufanya kazi katika style hiyo. Pia saa nyingine unajua hii beef hii lazima iendelee. Maana sasa hivi mimi nampatanisha sijui Juma Nature na Inspector Harun. Tushaua mziki tena. Kwa hiyo acha wagongane tu. Umeelewa? Acha wauane tu ili ile hamasa na nani iwe nzuri, lakini kiukweli katika style hiyo mimi sikuwahi kufanya.
Unakumbuka nyimbo ambayo ulikuwa unaipiga sana kipindi ukiwa DJ, si ndio? Na ulikuwa unaipenda sana mpaka leo unahisi kwamba ni nyimbo ambayo inaishi.
Nyimbo zilikuwa nyingi. Nyimbo zilikuwa nyingi. Nyimbo kama Handsome ya Dully Sykes ilikuwa bonge la ngoma. Wagosi wa Kaya walikuwa na ngoma moja inaitwa Wauguzi, ilikuwa na message nzito kabisa. Umeelewa? Nature alikuwa na nyimbo yake ile Jinsi Kijana, Kigeto Geto. Yani of course nyimbo zilikuwa nyingi.
Unamkumbuka mtangazaji ambaye ulikuwa unafanya naye kazi kwenye radio, alikuwa anakusukuma zaidi kufanya michongo, yani wewe na yeye mlikuwa mna collaborate, mna push sana harakati?
Kuna aina mbili. Kuna watu aina mbili ambao nimeshafanya nao kazi kiukweli siwezi kusahau. Mmoja alikuwa ni ML Chris. Wakati ule kulikuwa kuna kipindi fulani kinaitwa Dr. Beat. Mwanzo kabisa, mwanzo mwanzo radio. Mwanzoni mwa miaka ya 90. ML Chris ilikuwa ni mtu ambaye Bongo Flava ilikuwa sio sana. Afu ML Chris mwenyewe Mnyamwezi unajua. Kwa hiyo tulikuwa tumeshibana sana yani ile link ile ilikuwa, yani mimi nilikuwa najua Chris anaongea sasa hivi, nimempa link labda nimempa instrumental, anaongea, akimaliza mimi ngoma ishapanda. Yani nilikuwa namjua, nimeshamsoma. Alafu mtu mwingine ni Gardner G. Yule mzee naye da, unajua Gardner bwana alikuwa sio mtu wa Bongo Flava kabisa. Lakini siku moja unajua mambo wakati ule ndio sponsors hao wanaanza kuingia kwenye kusponsor vitu. Wakaja jamaa fulani hivi Ishi Campaign, wakasponsor, wakataka kusponsor kipindi chetu. Lakini wao wakasema bwana wanataka Gardner na mimi tufanye hicho kipindi. Sasa Gardner yeye ametoka kwenye kupiga manani bambataa sijui. Huku anakuja anajua wasanii wachache tu, umeelewa? Kama ukimwambia labda JD, Juma Nature, Dully, Professor J, umeona? Yaani hao ndio walikuwa na, lakini ukimwambia sio Manduli Mob hawajui. Sasa tukatengeneza combination fulani hivi ya kukaa kabla ya kipindi kudiscuss habari ambazo zimekuja, labda tuna habari ya msanii fulani hivi, umeelewa? Kuchanganya na mziki uliopo, baadaye ikawa tulivyokuja kuzoeana ikawa ni kitu kimoja kikubwa sana, yani tulifanya mapinduzi makubwa sana. Yeah.